Mimi na ngoma inaitwa Ningekuwa Demu. Nimeshaimaliza, yani ilibidi niitoe jana. Uongozi umenistopisha. Kuna vitu tunaviweka sawa, ngoma inatoka siku mbili hizi hizi. Kwa hiyo subiri turojiwe. Ningekuwa Demu ndo ngoma yangu inayokuja, watahangaika nayo.
Hatuwezi kupata kionjo mistari miwili hivi, ningekuwa demu. Tupe babake kionjo. Cheza na kionjo.
Ila vijana. Wanangu, ingekuwaje kama ningekuwa demu? Najiuliza ingekuwaje kama ningekuwa demu? Yani madanga yangenikoma kama ningekuwa demu. Ningeitwa shemeji kila kona kama ningekuwa demu. Kwanza mimi na bwanangu mwiko ngekuwa kulala. Maana navyoupenda ule mchezo kama chakula. Na katika pochi yangu ilizi ndo zingetawala. We ukiroga upendwe mimi naloga niongwela. Hata ukipaka mkongo mimi ningetaka kuendelea. Makelele kama nachinjwa hata kama bwana na kibamia. Wewe natosha mzee.
Sasa mimi nataka tucheze kwenye mistari hiyo ambayo umeimba au vipi?
Yeah.
Ungekuwa demu
Mimi nimeelezea yani.
ungeweza kufanya uchafu wote.
Yeah, mimi sinajua akili zangu. Kwa ningekuwa demu yani. Kwanza mimi na bwanangu mwiko angekuwa kulala. Nisingependa kulala. Ingekuwa ni show mwanzo mwisho.
Ungeweza?
Si ndio ilivyo yani kwamba sasa hivi niko hivyo ujue. Kwa hiyo ningekuwa demu ningekuwa vile vile.
Kwa hiyo unamaanisha dada zangu wote kule yani kazi yao ni hiyo tu.
No, yani nimezungumzia mimi kama ningekuwa demu, tabia zangu, vitu ninavyopenda sasa nimeviweka mule kwamba hata kama nina mimba miezi 9 kunitibua mimi naweza nikatoa.
Siri sawa. Sasa tunaona siri ya demu, siri ya ningekuwa demu ina maana unawalenga sasa wala kina dada au?
Kuna vitu ambavyo nimevimba mule. No, mimi sijakuja nielewa, mimi sijamimba mtu.
Eh?
Yeah, nimezungumzia mimi kwa akili zangu kwamba ningekuwa demu ingekuwa hivi.
Au vipi?
Yeah, kwamba ningefanya 1 2 3.
Na tunaona Dulla, tunajua una mke, si ndio?
Yeah, mke sasa hivi sina mke.
Sasa imekuwaje? Mbona ghafla afu faster?
Sina tokea, mbona hata nilipokuwa naye ilikuwa ghafla tu, ukashtukia tu nina mke. Sasa hivi ghafla sipo naye. Au shida iko.
Sasa dada zangu atapona kweli huko, dada zangu atapona kweli?
Hamna, vitu vya kawaida tu, vitu vya kawaida tu.
Ndio maana umeamua kuimba nyimbo ya ningekuwa demu. Nimeshajua kwa nini umeimba nyimbo ya ningekuwa demu.
Hamna, hii nyimbo ilikuwa before, hata yeye mwenyewe anayejua hii nyimbo, lakini kwa hiyo siwezi kumuimbia mwanamke mimi au nifanye vitu kwa ajili ya kumwataki mtu, siwezi. Mimi nafanya muziki wangu sababu mashabiki zangu wananipenda. Yeye nimeshindana naye, lakini hata wale waliomfollow yeye ni mashabiki zangu mimi. Nimewaaminisha kwamba huyu mke wangu, wakaja wakamfollow, wakaja wale wale wakanaye DM, akaweuka, tukavunjiana heshima, ikawa hivyo. Yeah.
Mchezo wenu sio mizuri wanangu, mmemchukulia mwanetu chuma yake, sasa sisi tunawasaka.
Sijachukuliwa. Unaona maswali yako ya kina nini? Mimi siwezi kuchukuliwa mwanamke, nachukuliaje mwanamke blaza?
Au vipi?
Mimi siwezi kuchukuliwa.
Bwana Dulla, neno la mwisho kwa mashabiki zako. Sasa tunaelekea 2020, mwaka wa kupambana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Bwana, mimi nawapenda sana, wasiache kunisupport na wasiache kusubscribe YouTube channel yangu na kugusa kengele pale juu kupata notification zote. Ni hivyo yani.
Au vipi?
Yeah.
Haina noma mzee, umetisha kinoma.
Wewe mzuri si mwetu. Tunaweza kutukana hata kidogo. Atueni basi. Weningejua umeme singenunua, kisa geto wako Mose kanibania, unapomongea mpaka moyo inanywea, kama ulikuwa hutaki funguo singenigea, ona nimedimisha mpaka mishipa imevimba, kusema nimwache mimi hata niona mshamba, yani siwezi nikafungua kama. Bwana, nataka kucheza na wanangu kidogo. Wanangu tuje tucheze kidogo, sio? DJ niandalie biti basi kidogo huko. DJ niandalie biti. DJ niandalie biti tucheze kidogo na wanangu hatuimbe tuongee kama kawaida. Hatuna mbele tunapenda singeli, tuje huko tucheze Waswahili Waswahili. Tuje kidogo. Musa tuondoke mwanangu, nipe kwenye kakaangu. Kaka Kofi